Na mtazamaji wa Bongo Trending, habari tunaweza kusogezea hivi sasa ni kuhusiana zinatoka pale Dodoma ambapo spika wa bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameagiza mbunge wa Kigoma mjini Zuberi Zitto Kabwe ama Zitto Zuberi Kabwe pamoja na mbunge wa Ubungo Said Kubenea wafike katika kamati ya maadili na madaraka ya bunge. Spika Ndugai ameagiza kamati ya ulinzi kumhoji Said Kubenea na kumtuhumu kulidanganya bunge kuhusu risasi zilizopigwa kwenye gari la Lissu. Spika Job Ndugai ameagiza kamati ya maadili kumhoji Said Kubenea kuthibitisha uongo wa spika juu ya tukio la Tundu Lissu. Jumapili kwenye ibada ya kumwombea Tundu Lissu iliendeshwa na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Askofu Josephat Gwajima. Mbunge Kubenea alidai kwamba Tundu Lissu hakupigwa risasi 28 mpaka 32 kama ilivyodaiwa na spika, bali alipigwa risasi 38. Msikilizaji na mtazamaji wa Bongo Trending, pia Spika Ndugai ameagiza Kubenea na mbunge wa Kigoma Zitto Kabwe kupeleka katika kamati ya maadili na madaraka kwa tuhuma mbili tofauti. Zitto anatuhumiwa kwa kutamka kuwa bunge limewekwa mfukoni na muhimili fulani, wakati Kubenea ni kumtuhumu spika kusema uongo kuhusiana na idadi ya risasi zilizopigwa. Habari ni kutoka katika chanzo cha kuaminika kabisa cha gazeti la Mwananchi. Msikilizaji na mtazamaji wa Bongo Trending, endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Daniel Kilonge.